Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji wa Al Shifaa Online TV, ninakukaribisha kwa moyo mkunjufu kwenye kipindi chetu cha kawaida cha makala ya historia ya pwani na siasa zake. Mimi nitasalia kuwa brother Mwalimu Mwaguzo, na studioni mwangu kama kawaida nipo na mzee wetu, ndugu yetu, shekhe wetu, mwana historia kwa jina Stambuli wa Sheikh Abdullahi Nasir. Kama kawaida, labda nichukue fursa hii kuweza kumkaribisha rasmi katika studio hizi ili aweze kuwasalimu.
Shukran sana ndugu Mwalimu Mwaguzo, na kama alivyoeleza majina yangu Stambuli wa Sheikh Abdullahi Nasir, na mimi pia nachukua fursa hii kwa niaba ya Al Shifaa Online TV kuwakaribisha wazee, kina mama, ndugu, watoto na wajukuu katika msururu wa makala haya ambayo natumai mwaelimika kiasi cha kutosha, na kama alivyoeleza ndugu yangu hapa, bado tuko kwenye kueleza kuhusu masuala ya kaya, walakini muhimu sana kufahamu kwamba twayazungumza kwa minajili ya kuelimishana, mosi. Pili, twayazungumza si kwa mwangalio wa kidini, bali kwa mwangalio wa elimu. Kuna mambo ambayo wengi hawayajui na wengine waweza taka kuyatilia mwangalio wa dini. Sio lengo. Lengo ni kuelimishana kuhusu mambo ambayo ni ya mila, dasturi, maadili na tamaduni zetu ambazo zimesahauliwa. Kukubaliana na kutokubaliana ni jambo una uhuru nalo wewe unaitutizama na kutusikiza, lakini kwa yule ambaye apenda kufuatilia mambo haya, tulia papo hapo kwa makini na utaweza kunufaika na kufaidika kwa yatakayoelezwa leo. Karibuni.
Naam, kama alivyotoa utangulizi mwema kabisa na manana ndugu yetu mzee wetu Stambuli wa Sheikh Abdullahi Nasir, ninakuomba uweze kuambatana nasi. Kumbuka ya kwamba hiki ni kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Ijumaa mwendo wa saa 2:30 usiku, wakati umetoka kwenye heka heka zako, mishemishe za kila siku, baada ya kujiburudisha pale nyumbani. Natumai kwamba saizi umeweza kuipata swala yako ya ishai, umeweza kupata kile kilalio ambacho kinafahamika kama dina au sapa, wengine wanaweza kuitumia lugha kama hiyo. Ni kwamba natumai kwamba umeweza kukaa vyema ukiweza kuisubiri leo, ikiwa ni season 1 episode 10 ya PEKUA. Season 1 episode 10 ya PEKUA. Kipindi ni makala ya historia ya pwani na siasa zake. Naam Star, labda tu pengine nirudi kwako kwa uchache kwamba ikiwa leo ni makala endelevu ya makala ya 9 ambayo tumekuwa nayo katika wiki zilizopita, kwamba tumejaribu sana kuangalia hizi kaya, maeneo ya kaya, formation za kaya, je, zinaundwa vipi?
Naam, ndio.
Uwajibikaji wake ni upi? Zile harakati ambazo zinafanyika pale ni zipi? Na leo tu labda katika ufunguzi wa swali langu la kwanza ambalo ningelipenda kukuuliza ni kwamba hizi kaya, kamati za kaya zinatauliwa na kina nani?
Kwanza tufahamu kwamba kama tulivyoeleza kwenye kipindi kilichopita kwamba ni taasisi kaya,
Ndio.
na kama ilivyo kawaida ya taasisi yoyote ina daraja za wasimamizi,
Naam.
na kaya si tofauti na taasisi nyingine yoyote.
Naam.
Utofauti wake ni kwamba kaya ina dasturi na mila ambazo ni za jamii fulani,
Naam.
na kaya katika usimamizi wake huwa si kwa yoyote tu, lazima uwe na uweledi, uelevu na ilmu ya kina kuhusu mila, dasturi na maadili ya jamii ya Mijikenda.
Ndio. Naam.
Iwapo wewe si Mijikenda, mambo mengi itakuwa mpaka uwekwe chini ueleweshwe, na hata ukiwa Mijikenda si elimu ambao waipata popote.
Naam. Ndio.
Kitu ambacho chasikitisha kuwa ukiangalia kaya mpaka karne ya 19 kidogo zilikuwa zina haiba, zina kicho ambacho watu walikuwa wakiziogopa.
Naam. Ndio.
La kusikitisha kwamba kutoka karne ya 20 na 21 hii, na nitaomba samahani kwa watakaonisikia pengine wanielewe vibaya, mimi naona kaya zimekuwa taasisi za kutumika kisiasa.
Naam. Ndio.
Haiba ya kaya imeteremka kwa sababu kaya kamati ilikuwa huwezi kuwamo kwenye kamati kama watu hawajui uzito wako Kwenye kufahamu mambo yale ya mila na dasturi.
Naam.
Pili, ilikuwa we mwenyewe pia lazima uwe na mkoba wako na wenzio watakutambua kutokana na hadhi yako, dignity yako kwenye utendaji kazi wako kwa kutumia ile mikoba.
Ndio.
Leo mi naona wengi ambao wanaingia si watu wana elimu kubwa kuhusu masuala yale, lakini kwa sababu wanapenda kujitokeza mstari wa mbele, kwa hivyo hata kama kuna watu wamewapita kwa maarifa na ilmu na hikma ya masuala ya utibabu, uganga, hawa ambao wapenda kujitokeza mstari wa mbele huwa waonekana zaidi, na kuna watu ambao wamewapita kwa ufahamu wa mambo yale wamenyamaza, kwa sababu kawaida kila mjuzi wa jambo huwa hapendi kujitokeza,
Ndio. Ndio. Naam. Naam. Ndio. Ndio.
hupenda kutambuliwa na wanaoyaelewa wakajua kwamba la, Mwalimu Mwaguzo ametupita sisi kwa hili jambo.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo hata kama sisi twatambulika, lakini muhimu tuwaambie wanaotutambua kwamba la, Mwalimu Mwaguzo ni bora kuliko sisi, jambo ambalo limepotea kwenye jamii zote.
Ndio. Ni mweledi kutushinda sisi. Ndio. Ndio.
Jamii zote, narudia, kuna watu ambao kwa sababu ya kutambulika kisiasa au kijamii, bila ya kuwa na uweledi na uelevu wa masuala haya ya matibabu, wao hujitia mistari ya mbele na kusonga mbele, wakanyima nafasi zile wale ambao wapaswa kuwa kwenye nafasi zile.
Nakubaliana na wewe ndugu Star. Naam. Naam. Ndio. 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 Ndio.
Kwa hivyo kamati ya kaya ni kamati ambayo ingekuwa yatambuliwa. Kwa mfano, pangekuwa na weledi ambao wako kwenye jamii ya Wadigo na Warabai na Wachonyi, Wagiriama, Waduruma, Waribe, Wakambe,
Ndio. Ndio. Wakambe. Ndio.
nanifahamu, hawa wangejumuika wakaweza kuchagua watu ambao watazisimamia zile kaya.
Ndio. Ndio.
Hata kama ni kaya ya Wadigo, basi kuna Wadigo ambao watambulika kwenye masuala ya matibabu, uganga,
Ndio. Ndio.
ili waweze kupewa mamlaka ya kusimamia mambo yale. Kwa sababu gani nasema hivi, ndugu yangu Mwalimu Mwaguzo?
Naam. Naam.
Hali ilivyo sasa hivi kwa masuala haya ya matibabu, kuna watu wamejiweka mistari ya mbele na hawana ufahamu wa kisawasawa wa masuala ya tiba.
Naam. Naam. Ndio.
Mfano mzuri nitakupa mfano ambao mimi nauangalia sana kwenye mji wetu wa Mombasa.
Ndio.
Mti unaojulikana kama mkunazi ni mti muhimu sana kuwako kila mahali kwenye mji huu, kama ilivyokuwa mpaka miaka ya 60 na miaka ya 70.
Naam. Ndio. Kwa faida zipi pengine labda?
Sasa ndio naja hapa.
Naam.
Chukulia mfano mzuri, anapooshwa maiti lazima baada ya kumwosha uambiwe kwamba majani ya mkunazi maji yake ukishafikisha yako wapi ili umuoshe yule maiti.
Naam. Labda tu kwa faida ya watazamaji utupe siri yake ni nini?
Siri yake ni kuwa mkunazi, hawa viumbe wanaoitwa wanga
Naam.
hawawezi kupita hata juu ya mkunazi licha ubavuni.
Ndio. Ndio.
Je, ni faida ndogo hiyo ukiwa ushajua sasa kwa lao, kumbe mkunazi ni kiboko ya wanga.
Ndio. Ndio, faida kubwa sana.
Sasa angalia mji wetu wa Mombasa iko wapi? Kwa nini kumekuja miti ya Krismasi mengi
Ndio.
na miti muhimu umeondoa, vilua, miasmini, shanifahamu, milangilangi, mimbirimbi yana faida yake.
Naam. Ndio. Ndio.
Milimau
Ndio, pilipili ile mipilipili.
iko wapi? Wameona baniani, makaa, pilipili, ndimu.
Ndio.
Kwa nini?
Ndio.
Sasa nakwambia tena, twaizungumza kwa masala, kwa minajili ya ilmu, twaelezana, si masala ya mwangalio wa kidini, aidha wa Kiislamu au Kikristo, kielimu.
Ndio. Naam. Naam. Naam.
Kukubaliana na kutokubaliana itategemea imani yako sasa, na una uhuru wa kufuata unavyotaka wewe, lakini kwa yule ambaye ataka kuyajua haya, kwa hivyo kuna miti ambayo ni muhimu sana kuwa nayo na hakuna tena.
Naam. Ndio. Ndio. Naam. Naam. Naam, tukisalia hapo kwanza katika muktadha mzima wa masuala ya hivyo vitu, lipo swali ambalo umelinukuu katika utangulizi wako kwamba kaya za sasa Century ya sasa tuwasema kizazi cha .com kinatumia kaya kwa misingi mizima ya kisiasa. Mimi kama Mwaguzo, labda nichukue fursa hii kukuuliza tena ili kwa faida ya mtazamaji kwamba yale majukumu ya kaya elders ambao wanastahili kufanya ni yapi, kwa sababu ni kweli leo ukisikia kaya inatajwa, inatajwa kwa sababu kwamba kaya fulani imemwendozi mtu fulani kuwa kiongozi wa kaya, na imekuwa saa zingine ni vichekesho kwamba unakuta mtu si kabila ile, hayumo katika jinsia mzima wa muktadha wa eneo lile, haelewi mila za pale, desturi, tamaduni za aina yote, lakini anaingizwa ndani ya kaya, anavishwa kikaya na kupewa tuseme ile inafahamika kama kiashirio cha kwamba huyu ni mwenzetu na ni kiongozi wetu wa masuala haya. Je, suala hili napenda uweze kulifafanua wazi, miongoni mwa majukumu ya kaya elders ni yapi?
Kwa hakika, kwanza ninataka kurudia kama nilivyosema awali, kwa masala ya kutambulika kwenye kaya, wewe kwa neno ambalo ni la kijumla, umganga kiasi gani, ni moja katika daraja za kutambulika kwenye kaya.
Naam. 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 Ndio.
Lau wapawa mtu umtibu, una ujuzi gani wa tiba?
Naam. Ndio.
Lau watiwa kwenye kaya ukaambiwa okay, tutagulie mnuka uvundo
Ndio.
pale kwenye ile kaya, waweza kuutambua mnuka uvundo? Mvuje, waujua mvuje?
Ndio.
Inaweza kuwa kila jamii na majina yake ya miti hiyo. Mimi nayatoa kwa sababu nayajua kutokana na lugha yangu ya Kiswahili.
Ndio. Ndio.
Lao waulizwa kwenye kaya, mkunde ukitanganya na kuku yupi utatibu ugonjwa upi? Au kaambiwa tutajie pefu zinazotumika kwenye kaya, wewe uliopawa kuwa mzee wa kaya, wewe mwanasiasa, waweza kuyatamka?
Naam. Naam.
Kwa maana nyingine, wao pia wanasiasa wajizuie kutumiwa kwa namna hiyo, kwa sababu wawenda kinyume na mila, dasturi na maadili ya wenyeji wa zile sehemu.
Naam. Desturi na maadili. Ndio.
Ni kama kwa Waswahili kutiwa pangani, na we mambo yote ambayo panga ya kataa we unayo.
Naam. Ndio. Naam.
Sasa huwa yule mtu pia akusoza,
Kweli
manifahamu? Kwa hivyo kaya si mahali pa kuwa mtu yoyote tu aingie, lakini na wale wanaokupeleka wewe wakapachezea pale kaya, wao pia wasione kwamba wale viumbe wahusika na kaya ambao pumbavu, wana hikma moja, na naomba kila anayetuangalia na kutusikiza atie akilini.
sana kabisa. Ndio. Naam.
Kiswahili twasema unapowachiwa mkano uende nao, usione mvuvi mjinga, ana mahali atakukota huyu.
Ndio. Ndio.
Sasa na wewe ufanyaye hayo kwenye kaya, na wewe ufanyiwaye hayo kwenye kaya, munapopawa muda
Ndio. Ndio. Naam.
mkaangalia mkaona, sinafanya kunkua nini, usione mfaulu.
Ndio. Ndio.
Kuna wakati kamati kuu ya wale viumbe walioko kaya waweza kukatia shauri, leo mfanyeni hivi Stambuli, na wewe ushasahau sasa.
Ndio. Kweli. Kweli.
Hapa ndio tofauti ya wale viumbe walioko kwenye kaya au pangani au kipendo utawaita majini na wanadamu.
Ndio.
Wana hekima na busara sana, kwa sababu wajua pale ukifanya yale makosa, wakikufanyizia kitu fulani, kila mtu atajua huyu kwa sababu ile jana kwenda kule nini.
Naam. Ndio.
Lakini wakikupa ule mkano uende nao, yani kwa maana nyingine wakikupa muda, utafika wakati huo utasahau, alafu kwa sababu ulikosa adabu, kuna siku watakata shauri wa kutia adabu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa kama ni miaka 5 ni 10, wewe utakuwa wakumbuka kwamba hii imetokana na ile mi kwenda pangani kwa kina Mwalimu Mwaguzo au kwenda kwenye kaya ya kina Stambuli, leo ndio ninachapwa.
Ndio. Hukumbuki. Ndio. Kweli. Ipo, ukisalia hapo, ipo historia moja fupi tu ambayo tuliweza kuipata ya kwamba kuna kaya moja ambayo ilikuwa wazi wakati fulani, wakaitumia sana katika muktadha mzima wa sherehe, na wakati wa zile sherehe ndani ya kaya pia, kama inavyosemekana kwamba kuna zile sehemu zimetengwa kama ndani ya manyumba. Tunajua ndani ya nyumba hii ni sitting room, hili ni jiko, hichi ni choo. So inakuwa ni kinyume kwamba katika sherehe zile walienda kinyume baada ya kutumia vile vileo. Kuna mmoja alikuwa amebeba vileo vya kisasa vingine na akaweza kuchanganyikiwa mpaka kuweza kukojoa mahali ambapo hapastahili.
Labda nichukue mfano ni pengine wewe pale ndani ya nyumba kwamba uweze kwenda kukojolea lile kochi la mzee analolitumia, kwa sababu kwa wale wakale ambao wanafahamu masuala kama haya wanajua ndani ya nyumba kiko kiti special huwa kinajulikana, hichi ni kiti cha mzee, ni kiti cha baba. Endapo ni katika sebule ya ukumbi ule wa kukalia, inajulikana viti vyote vitaruhusiwa watu wengine kukaa, lakini kiti hiki huwa ni cha mzee mwenyewe. Ikiwa ni kwenye ile dining table, ikiwa labda ni sehemu ya kulia vyakula, endapo itakuwa vyovyote itakavyokuwa kwamba labda ni meza ya mzunguko ya watu 12, watu watakaa katika viti vyote, lakini kuna kiti special huwa kinajulikana hiki ni kiti, na haswa haswa sana huwa kinawekewa ishara zake.
Ukacha mzee tu
Endapo pametokea wageni, kiti kile huwekewa ishara labda cha gazeti juu yake, yani ishara ya wale wageni waliokuja wenye ufahamu wanajua kiti hiki ni kiti cha mwenye nyumba, hakiruhusiwi kukaliwa. So katika historia ile tulipata kwamba kuna bwana ambaye aliweza kuchanganyikiwa akakojoa katika lile eneo ambalo haliruhusiwi kuweza kukojolewa, na siku ya pili aliambiwa na akachukulia na jeuri na kiburi. Baada ya muda kama wa mwezi mmoja miwili hivi, alifunga mikojo, akawa hapati choo kidogo kabisa. Basi alikwenda mbio katika masuala ya hospitali, akaenda mbio katika masuala ya tabibu wa tuseme zile tiba za asilia, na akaambiwa tu kwamba tiba yako wewe ni moja tu, lazima urudi katika kaya ulichotekeleza haya uliyotekeleza, na uzingatie ya kwamba yule bwana alikuwa keshaondoka hapa, asharudi katika maeneo ya kwao.
wa kienyeji.
Hapa alipokuwa yupo ni ndani ya Mombasa, basi ilibidi kufungwe safari, na nafikiri unaufahamu kwamba endapo umefungwa choo kidogo nafikiri kibofu na kihisi kwamba aliweza kutolewa kutoka Western huko na gari kwamba amebebwa akiwa mzega mzega ni mgonjwa mpaka kuletwa ndani ya kaya. Alipoingizwa ndani ya kaya, kufika pale wale mabwana ama viongozi wa kaya elders walikuwepo, kukafanywa kilichofanywa, kichekesho cha dakika na sekunde. Yule bwana mzima alipoondoka hapo alikwenda kojoa mpaka aliweka historia kwamba bana, mimi nimekojoa kama ni mikojo michache, basi labda ni lita 2 au lita 3 ya maji. Kwa hivyo nafikiri nakukubaliana na wewe kwamba hizi kaya ni sehemu ambazo zinahitaji kuweza kuheshimika, lakini swali langu linarudi pale pale kwamba haya yote ambayo huwa yanatumika kwa ubaya ama yanatumika kaya zetu kwa njia zisizostahili, wa kulaumiwa ni nani? Je, ni wale viongozi ambao wanajipeleka? Kwa sababu husemekana kwamba wanasiasa wengine huzinunua zile kaya na kusema mimi naomba muweze kunitawaza na ulipa riwadi. Je, mpumbavu ni yule kiongozi anayedanganywa kwenda kuvishwa kitu ambacho hakitoweza kutambulika, au wapumbavu au wanaokosea zaidi ni wale kaya elders ambao wanamdanganya yule kiongozi? Wa kulaumiwa ni nani?
Mimi hata sitaki kuelekezea kidole mtu yoyote, Mwalimu Maguzo, kwa sababu ninavyojua mimi kiwango ambacho nimefanya utafiti kuhusu mambo tofauti, mi naona nitarudia maneno nasema kila siku na sitachoka.
Naam, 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 naam,
Pana haja ya kutaasisisha maisha. Hili neno mi nalirudia.
naam,
Hii kaya ni taasisi na jamii inahitaji taasisi tofauti za kiuchumi, za kijamii, za afya, za elimu.
naam, naam, naam,
Jamii yo yenyewe inayohusika imepuuza masuala haya.
naam, naam,
Narudia tena na Mwalimu Maguzo wetu tutazungumza sana, aidha kwa kusoma elimu ya kilimwengu sana au kwa kusoma elimu ya dini sana, kiasi cha kuwa sasa ni kama wametanganyikiwa akili, hawajui sawa ni lipi.
naam, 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 ndio, ndio,
Kama kungekuwa na taasisi ingeweza kuwaelekeza na kuwafahamisha wahusika
ndio,
umuhimu wa kaya, umuhimu wa taasisi nyingine yoyote.
ndio,
Kungekuwa na marejeleo, yani kuna sehemu ya reference point,
ndio, ndio,
kitu ambacho kwenye jamii zetu hakuna,
naam,
na hili ndio linasababisha makosa haya madogo madogo na haya yanayotufika sisi hivi leo, kwa sababu kaya kama nilivyosema muda mfupi uliopita, una haiba yake, una hadhi yake, una daraja yake,
naam, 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 naam,
na huwezi kujidai tabibu Au mganga, ukawa wewe wajifanyia mambo utakavyo.
naam, Naam.
Kwa mfano, nitakupa mfano rahisi.
Naam.
Kama utabibu kweli, kuna sehemu ambazo kama leo wajua kuna wateja wako watakuja ili uwape dawa, basi mi najua kuna matabibu huwa haendi hata haja mpaka aje atoe ile dawa, alafu ndo atakwenda haja.
Naam. Naam. Ndio.
Kuna matabibu ambao najua kuwa akienda haja itabidi arudi atawadhe au ajitahirishe mwili, kwa sababu ajua kuna watu watakuja kutukua dawa.
Naam. Ndio.
Na kuna matabibu ambao atakavyoinuka vyovyote atajitolea dawa.
Ndio. Ndio.
Sasa ya sawa ni ipi? Kutambua hili utatambua kwamba okay, na kwa kaya nani awe daraja ya kuweza kutambulika kama mzee wa kaya.
Naam.
Kuna nyakati za kwenda kaya, si wakati wote utakapo wewe.
Ndio.
Kuna siku zake, kuna miezi yake, kuna namna ya kwenda kwenye kaya.
Ndio. Ndio.
Huendi tu vyovyote.
Ndio, jinsi ya kuingia ndani ya kaya.
Kuna mahali ukifika utabidi uvue viatu. Na nimekuambia haya nasema kwa sababu si kwa sababu ni ibada ile, ni dasturi na maadili na utamaduni wa jamii fulani.
Naam. Naam.
Tuweze kutofautisha ibada ya Mwenyezi Mungu na mila, dasturi na maadili ya jamii.
Ndio. Na tamaduni. Naam. Ndio. Ndio.
Mimi najua watu kwamba Mwalimu Maguzo lau watia pefu au wengine waita udi au uvumba au ubani, huruhusiwi hata kushtaki mwenzio.
Naam.
Kikubwa ni useme mimi naomba kwa Mwenyezi Mungu, naomba na nyinyi mkiomba kwa Mwenyezi Mungu muniombee na mimi.
Ndio.
Basi utakachomwapiza Mwalimu Maguzo wewe kitakurudia.
Ndio. Double.
Mnafahamu?
Naam.
Leo haiko hivi kwa sababu hakuna taasisi ya kuweza kuelimisha watu, alafu kumeingia mambo mengi
Naam.
ya kisasa ambayo imechanganyika na mitandao.
Naam.
Kila mtu ajisemea atakavyo, hata kama hana fahamu za kutosha kuhusu elimu hiyo.
Ndio. Ndio.
Kuna wengine watumia mvi, kwa hivyo akijulikana ni mtu mzima hawezi kuwasema urongo.
Ndio. Ndio.
Kuna wengine watumia elimu,
Ndio.
kuna wengine watumia ukoo, kwa sababu ukoo wao watambulika, hawa bana wajua sana.
Ni mkubwa. Ndio. Ndio.
Lakini ulimwengu tuliofika, Mwalimu Maguzo, kwanza ni jambo potovu na baya sana kujihisi kwamba na kuamini kwamba hakuna ajuae kama wewe.
Naam. Naam. Makosa. Sadaqta.
Pili, ukizungumza na watu ukawa wataka lazima wakubali usemayo wewe
Naam.
bila ya kuwathibitishia uyasemayo.
Ndio. Ndio.
Na hii iko kwenye nyanja za kijamii, siasa, dini, kila mahali, kila nyanja.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa hivi kumezuka watu ambao wajidai wajua sana mambo, lao waweza kutaka kujua tathmini au ukamwambia akufafanulie kwa kina hilo jambo, aidha atajikasirisha
Naam. Ndio. Ndio.
au atakupuuza, haendelezi tena.
Ndio. Ama ajipe shughuli nyingi.
Ndio kukupuuza, atakufanya kama hakusikia lile swali. Na ni mbaya sana. Mimi nina daraja tatu za kama hivi nikifanya kipindi, ukiniuliza jambo naamini ninaloweza nitakujibu, ambalo siwezi kulijibu hivi sasa nitaomba muda, na ambalo siliwezi kabisa, si aibu kwangu kusema lo, wallahi hilo silijui,
Naam. Ndio. Naam. Ndio. Ndio. Ndio.
kwa sababu aliokamilika ni Mwenyezi Mungu peke yake.
Pekee ndiye aliye na ufahamu wa kila kilichoko ulimwenguni. Ndio.
Ndio natumia msemo, usishurutishe watu kukubali uyasemayo, washawishi kwa ithibati za kuaminika kwamba hayo usemayo ni kweli.
Naam. Ndio. Ndio.
Hata sisi hivi kama tuwazungumza, anayetuangalia na kutusikia ana uhuru wa kutupuuza mpaka imthibitikie kwamba haya tusemayo ni kweli.
Naam. Naam. Kweli kabisa. Kweli.
Lakini la muhimu kimsingi, yeye pia afanye utafiti wake.
Naam. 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 Na pengine tu nikisalia hapo hapo katika muktadha mzima wa masuala haya, Labda tu nichukue fursa hii kukuelekezea suala hili kwa faida ya mtazamaji. Je, kila tulipokuwa tukizungumza tumezungumzia kuhusu kaya, tumezungumzia kuhusu panga. Je, ni ipi tofauti ya kaya na hizi panga?
Ni utendaji kazi wake, kwa sababu ni vitu viwili au ni maneno mawili ambayo yanaashiria jambo moja.
Naam.
Sema ni ya lugha na lahaja mbili tofauti.
Ndio, kivipi?
Kaya ni hii panga, lakini miundo misingi na miundo mbinu yake ni vitu viwili tofauti.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kaya kama nilivyoeleza kwenye makala yetu ya awali kwamba ni mji ilikuwa, kwa sababu ya hali ilivyokuwa ya ile jamii husika.
Ndio. Ndio.
Ilikuwa walipokuja kutoka Singwaya watatafuta mahali ambapo kidogo patakuwa na kichaka nyika nyika,
Ndio. Ndio.
ili waweze kujihifadhi dhidi ya adui wanaotafutana nao kutoka Singwaya,
Ndio.
Wagala au wengine wapenda kuwaita Waorma.
Ndio.
Kwa hivyo ikabidi wakae sehemu ambayo kidogo itakuwa ina kichaka kichaka, lakini ikawa ni jamii yote, kwa sababu ilikuwa haijapanuka jamii, hawajawa wengi kama walivyo sasa.
Ndio. Naam.
Kwa hivyo ilikuwa ni mji ile kaya, isipokuwa pametengewa sehemu ambayo ndio kutakuwa aidha ukiita fingo, ukiita ndonga, ukiita neno lolote lile la kijamii, lakini pamehifadhiwa mahali maalum.
Ndio. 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 Naam. Ndio. Ndio.
Kisha watu wakapanuka kwa wingi na nini, wakatoka kwenye ile kaya, wakawa waendeleza maboma yao ya familia nje ya pale, mpaka tukafika hapa tulipofika leo.
Naam. Ndio, ndio, ndio.
Panga ni kwa lugha ya Kiswahili ni sehemu kama hivyo, lakini ni sehemu moja tu ya watu kufanyia mambo yao ya mila, dasturi na maadili yao ya kijamii.
Ndio.
Waswahili wanapanga na kila jamii ina mambo yake.
Ndio. Ndio.
Mugumo wa Kikuyu, naona Waluya wana yao, Wajaluo wana yao, Wamasai wana mambo yao, Wanandi wana yao.
Ndio. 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 Ndio, ndio.
Kila jamii Kenya na sehemu yote ulimwenguni, mpaka Red India na Amerika wana namna zao.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hivyo ni mambo ambayo ni lugha na itategemea jamii yenyewe waangalia vipi yale mambo, lakini ni vitu viwili ambavyo ni lugha tu vya vitawanya au vya vigawanya.
Ndio. Naam.
Naam.
Na pengine tu hapo hapo turudi katika suala zima la hizi kaya na panga. Je, inapaswa watu kuweza kuifanya kaya au panga kuwa sehemu ya kujistiri kilazi?
Kama ilivyoanzia nilimesema hivi punde kwamba mwanzo ilikuwa ni sehemu ya jamii yote yaishi huko, hawakuwa na nyumba nje ya pale.
Naam. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo kwa mfano huo sioni tofauti, lakini pana maadili yake, pana dasturi zake za kulala mule.
Yeah. Naam. Ndio.
Ikiwa utazifuata na wahusika wale wasimamizi wakaridhika, basi waweza kufanya hivyo, lakini si mahali kwa kuwa waweza kulala kuwa maskani.
Naam. Naam. Ndio. Manake nikijaribu kuboresha swala hili ni kwamba masuala mazima ya kaya kama ulivyosema kuna sheria zake mule ndani, na kama unavyofahamu usiku ni mrefu na una masuala mingi ndani yake, especially kwa watu wenye jamii ama familia, especially ambapo panapatikana mke na mume. Je, watu wanaruhusiwa kufanya harakati nzima za ndani ya nyumba zinazopatikana, zile freedom za ndani ya nyumba, je, zinapatikana ndani ya kaya na panga?
Unaweza kupata, lakini ndio nakwambia yategemea walioko na wasimamizi katika wanadamu na hawa viumbe vingine ambao ni majini, sababu hata wao wanawake na waume na watoto na wajukuu, vilembwe na vilembwekezi,
Naam. Naam. Ndio. Ndio.
lakini maadili yake, wana kanuni zao, wana dasturi zao,
Naam. Naam. Naam.
kwa sababu kama ni mzee wa kaya na mke wake ambaye pia na yeye pia ana daraja kama yake yule mzee, na waamuliwa kuishi mule ndani ya kaya, je, watakuwa waishi hawafanyi hilo tendo?
Naam. Naam. Ndio. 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 Lazima watakuwa wanafanya.
Kwa hivyo mambo mengine ndio narudia pale pale, taasisi ili kuelimisha watu lao haya yaruhusiwa kufanyika kwa misingi gani
Naam. Ndio.
muhimu, lakini taasisi ya kuyaeleza hayo iko wapi?
Naam.
Hakuna hata taasisi ya kueleza vilivyoko mule kaya, licha dasturi na matendo yake.
Naam.
Hayo tuliozungumza Moro, sijui mambo ya marika ile kutairiwa, fingo.
Ndio. Ndio.
Iko wapi taasisi ya Mijikenda yoyote au asiye Mijikenda kwenda kujifunza mambo haya?
Naam. Hamna. Hamna kwa sasa.
Sasa na jamii zote nyingine, kwa sababu ya uzungu mwingi ama dini nyingi, hata kwa minajili ya kujua tarikhi tu, ile historia yao watu, hata kama hawatayafuata, pawe pana mahali pametengwa pa watu kujifunza kwa babu zetu walikuwa na mila hizi na dasturi hizi na utamaduni huu.
Naam. Ndio. Ndio. Naam. Naam. Ndio. Ndio.
Pia hakuna
Kweli. Kweli. Kwa hivyo ina haja pakubwa sana kama unavyosisitiza kila siku kuweza kuzi-institutionalize hizi kaya, kwa sababu ndio itapeana fursa adhimu peke yake ya vizazi vya sasa kuweza kuijua mila, tamaduni na desturi yao.
hata sikaya mwalimu kutaasisisha mfumo wa maisha yetu, twatoka wapi, tuko wapi hivi sasa, tena sio tuelekea wapi tu, vipi tutajua twenda vipi huku, kwa sababu tunajua tulikotoka.
Naam. Ndio. Ndio. Na twaelekea wapi? Naam. Twenda vipi? Naam.
Huku tulikotoka ndio kumetufikisha hapa tulipo sasa.
Ndio.
Sasa kutoka hapa twenda wapi, vipi?
Labda tu nikubaliane nawe kwa sababu leo ndani ya Mombasa taswira ya Mombasa inapotea, kwamba watu walizoea katika eneo la Mombasa lazima zipatikane nyumba za makuti, ni culture zile, kwamba hata wengine utakuta kwamba nyumba ina jengo zuri sana la jiwe, lakini paa lake au uwekezaji wake umetumika makuti kama miongoni mwa kiashirio ya nyumba za kipwani. Leo watu wanasahau kwamba ile ni miongoni mwa kivutio cha eneo letu la pwani. Leo ukikuta nyumba yenye makuti labda ni Digo ndani, ni sehemu za ndani ndani kabisa, Duruma, sehemu za Chonyi, lakini ndani ya town center kwa sasa katika eneo la Mombasa hili, tuchukulie mfano kuanzia Kibarani kuja mjini, kuanzia sehemu ya kwenda bridge the whole of Kisauni, eneo lote labda la kabla uvuke feri hapa in between, nafikiri asilimia ni chache, pengine haifiki hata 10% ya nyumba ambazo mpaka wa leo zinatumia uwekezaji wa makuti, na still bado makuti yapo, manake minazi ipo.
Very good. Tuseme sasa ndio kidasturi, ndio maendeleo, tukubali
Naam, naam,
sehemu ambayo imetengwa ili kuonesha watu, lao utataka kujua huu mji ulikuwaje, nenda sehemu hii.
naam,
Hata kwenye makavazi ni yapi ambao wamehifadhi ujenzi wa aina hiyo.
ndio,
Si lazima kuwe na nyumba kwenye eneo la Mombasa za makuti, ziweko za ghorofa, lakini patengwe sehemu maalum ya kueleza huu mji kabla ya kuwa na haya miji ghorofa uyaonayo ulikuwa hivi.
ndio, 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 ndio,
Takupa mfano mzuri
naam,
kutoka ngome ya Fort Jesus ile pale nje kuna buli la kahawa lile.
ndio, ndio,
Mkabala na buli la kahawa pana kama kijihoteli, kisha kumegawana kwa njia mbili,
ndio, ndio,
Baraka Hinawi na Ndia Kuu.
naziona hapa nilipo. Ndio,
Hii Baraka Hinawi inakwenda mpaka Old Port, yarudi tena.
ndio,
Kuna nyumba ilikuwa ya duka la Alidina Visram, ya kutana na Ndia Kuu huku juu.
ndio, ndio,
Hichi kipande nilichokueleza kutoka hapa kwenye buli mpaka kule Old Port, hii ndio yaitwa Government Square.
naam,
Kwa hivyo Mwingereza akija akichukua mamlaka ya utawala kutoka kwa sultani, hapa ndio ilikuwa serikali ya kwanza mwaka, yani ni tarehe 14 mwezi wa 12 mwezi wa Disemba mwaka 1895, 1895, 14th December 1895, sultani wampa mamlaka Mwingereza.
naam, ndio, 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 ndio,
Hii ndio ilikuwa serikali hiyo eneo ndilokuambia.
ndio,
Bunge la liwali na mawaziri wake ilikuwa ni hapo ninapokuambia pana kijihoteli.
ndio,
Nyuma ya lile bunge la liwali na mawaziri wake palikuwa na police station ya kwanza.
naam,
Sasa kiangalia hicho kijisehemu, na ningekuomba Mwalimu Maguzo tufanye kipindi maalum cha kutembelea hilo eneo, tuwaoneshe waangaliaji wetu na wasikilizaji kwa hii ndio ilikuwa serikali ya kwanza kabla hata Kenya kuwa koloni.
ndio, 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 ndio,
Sasa iangalie hii sehemu imehifadhiwa na pana kielelezo gani cha kujulisha Mkenya yote kwa serikali ya kwanza ya nchi hii ambayo sasa ni Kenya.
Ndio.
Kabla ya kuwa Kenya ilikuwa ni sehemu hii.
Ndio. Kweli.
Alafu waeleze hapa ilikuwa kwa balozi wa nchi fulani, hapa ilikuwa ni police station ya kwanza, hili ndio bunge la kwanza moja.
Ndio. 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 Ndio.
Waiona ofisi ya gavana wa Mombasa?
Vizuri sana.
Nikikwambia ndio posta ya kwanza nchini Kenya,
The first poster in Kenya.
na picha yake kabisa kuwa post office.
Ndio. Ndio.
Waona Huduma Center,
Ndio.
wewe wajua kama GPO, General Post Office.
Exactly, ndio. Ndio.
Wajua kwa nini hospitali ya Coast General inaitwa Makadara?
Ndio. Sina ufahamu.
Kwa sababu ilikuwa imeanza pale pale, ndio ilikuwa kwa ile hospitali
Mahala palipo Huduma Center sasa, ambao sisi tunapofahamu kama posta.
General Post Office ya Mombasa.
Ndio, ndio.
Hiyo ndio hospitali ya kwanza, ndio ile Coast General. Ukasikia kila ambaye ni wa zamani atakwambia nipeleke Makadara.
Naam. Ndio, ndio.
Kuna watu wapaita Makadara na hawajui kwa nini panaitwa Makadara.
Mimi marehemu nyanya yangu ulikuwa akipaita jenerali, asema nipeleke jenerali.
Sasa hapa sasa Makadara ilikuwa native hospital.
Ndio, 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 ndio.
Tumeelewana?
Vyema kabisa.
Sasa masuala ya nyumba za makuti ni muhimu kuweko, lakini ziwe katika mifano ya kuonesha historia ili isifutike.
Naam. Naam. Ndio. Kweli.
Hapa tulipo moja kwa moja huku nyuma kuna sanamu ya Alidina iko nusu ile.
Ndio. Naam. Ndio, ndio.
Kuna sehemu Mombasa Old Town yaitwa Pigot Place.
Peugeot Place, ndio.
Pigot Place kwa mwenyeji yoyote mtu mzima akitaka kukujulisha umpeleke pale, atakwambia nipeleke Alidina Kipande.
Naam. Ndio.
Alidina Kipande, lile jina linkuja kwa sababu ya hii sanamu ya Alidina iliyoko hapa Treasury Square.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ikahamishwa pale ikaletwa pale, baada ya kugurishwa kule chini ililetwa hapa.
Ndio, ndio.
Sasa Alidina Kipande ni kule. Kwa hivyo historia muhimu, na kwenye kaya hata kama watu hawajui tena ilipo, lakini muhimu pahifadhiwe sehemu kama makavazi ya kujulisha kaya ilikuwa ni hivi, Fingo ilikuwa ikikaa hapa, huku ndio ilikuwa majumba ya wasimamizi, huku ndio ilikuwa mahali pa tambiko, huku ilikuwa maarika, watu wakitairiwa kwa hapa.
Naam. Ndio. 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 Ndio.
Lazima iweko taasisi ya kuiweka, kuhifadhi historia ile, ili jamii aidha ya Mijikenda au jamii yoyote nyingine inayotaka kuwasoma Mijikenda wao waweza kwenda mahali for reference, kwa sababu ya marejeo, wakaanza kuona na wakaelezwa, pawe na nukuu za watu wazima wajuao yale mambo, iwe itawekwa kwa vizazi vijavyo na vilivyoko hivi sasa.
Naam. Ndio. Ndio. Ndio, ndio, ndio. Naam, shukran. Labda tu pengine labda nikiweza kumaliza, kwa sababu naona kwamba mwelekezaji wangu ananiashiria kwa ishara kwamba muda haupo nasi. Labda je, inajuzu watu kuweza kuabudu mizimu?
Yategemea hoja watu, ndio kama nilivyosema awali tulipokuwa tumeanza hichi kipindi, kuna kuabudu na kuna kutekeleza tamaduni, mila, dasturi na maadili ya jamii.
Ndio.
Mimi imani yangu, Mwalimu Maguzo na munaoniangalia, siamini kwamba unapotia pefu au wengine waita ubani au uvumba, uji, ambari, chochote kile, waamini wazungumza na Mwenyezi Mungu.
Naam. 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 Ndio.
Pengine watu hawana ufahamu wa kutofautisha ibada na hizi dasturi za kijamii.
Ndio.
Hakuna hata wenyewe wenye kaya, hata wanadamu, hata majini, hakuna ambaye atakaabudiwa yeye.
Naam. Ndio.
Na ukipambana na ambao kweli ni majini wa kisawa, watakwambia la, hata tukikuombea likiwa usione ni sisi.
Ni Mwenyezi Mungu ametilia takaburi.
Sasa wengine kwa elimu nyingi hupenda kugeuzia kibao wenzao, au kwa maneno mengine hupenda kuwageuzia maneno wenzao, wakawafanya waonekane hawa waabudu majini.
Naam. Ndio. Ndio. Naam. Naam.
Narudia neno nilikuuliza, wama khalaqtal jinna wal insa illa liya'budun.
Yaabudun. Naam.
Sasa Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, wala tukuunda majini na wanadamu ila watutumikie, watu wanihudumie.
Ndio.
Kwenye aya kama una hikma ya kuangalia, neno lililokuja kwanza ni jinna wal ins, hakusema ins wal jinna, kwa maana ya kwamba viumbe hivi vilikuja kabla yetu sisi, na anasema mimi sikuumba hawa na nyinyi ila mnihudumie mimi, munitumikie.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio, ndio.
Na kisha ana sura nzima kwenye Qur'ani kwamba yeye amweleza Mtume kwa leo majini wamekuamini.
Naam.
Yeye Mungu amehakikishia Mtume kwamba nimewaona na sasa wako ambao wakuamini.
Ndio. Ndio, ndio.
Sasa ni makosa kujumlisha kwa kuwa kila jini ni kafiri,
Ndio.
kama ambavyo ni makosa kujumlisha kwa kila jini ni muamini Mungu.
Ndio.
Na mimi nikitaka kumaliza kwa kukuuliza, je, hapana haja ya kujielimisha kuhusu mambo haya au tutakuwa tukifuata watu wasemavyo tu basi kipofu pofu?
Naam. Nafikiri itakuwa hapo ni wazi kabisa kwamba ipo haja kubwa ya kuweza watu kuelimishwa, kwa sababu ndiposa mtu ataweza kufahamu jema na bovu, sababu hata dini imetuambia hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun.
Hawako sawa hao, ajuae na asiojua.
Kweli kweli, ndio, ndio,
Sasa masuala haya yataka wale wajuao waweze kujitokeza kuelimisha watu. Ubaya wao na wao wachoka haraka wanapopuuzwa.
ndio, ndio,
Sasa ukiona Qur'ani ya kuelekeza kwamba mwangalia Nabii Allah Nuh ambayo Wakristo wamwita Noa, miaka 950 hata mwanawe alimwamini.
ndio, la hasha,
Sasa we mbona ukisema Istanbul wataka kusema watu wakubali, we ni nani?
ndio ukose wapinzani tunasema,
Na wakikukatalia kwa nini wewe wajidai oh, mbona basi mimi sisemi tena?
ndio,
Je, kama ni Mungu awafanya hao wakataa kupime wewe kama muumini wa kweli?
ndio,
Wewe huamini kwamba ukimridhisha Mwenyezi Mungu kun fayakun, analotaka atalifanya leo, watakuamini wote.
ndio,
Kwa hivyo maadamu hawajakuamini, hujawashawishi hawa, wewe watakawashurutisha. Na ndipo palipo na tofauti.
ndio,
Watu wengi wapenda kushurutisha wenzao kuamini wanalosema wao, hawapendi kuwashawishi mpaka wakawatoa shaka, ikawa mtu kwa hiari yake atakubali kwamba la, hata kama sitaki kuamini hili ni kweli, hata mimi nilitafiti nilijue kiwango kile Mungu atakachoniwezesha kulitambua.
ndio, ndio, ndio. Naam, nafikiri basi kufikia hapo ndugu yangu Star, kama kawaida, labda nikupe fursa ya dakika moja kuweza kuwaaga wale ndugu watazamaji, kwa sababu nikiangalia kopo langu la saa linaashiria kwamba muda umekwisha. Kwa dakika moja tu, una lipi la kuwaagia ndugu zetu watazamaji?
Mimi kwanza nitawashukuru Al Shifaa Online TV kwa fursa hii.
Naam,
Kisha nitawashukuru wao wazee, kina mama, ndugu, watoto, wajukuu ambao wamewacha kazi zao wakaketi kutusikiza.
naam,
Lakini narudia utangulizi wangu, tunazungumza masuala haya si kwa mwangalio wa dini, ni wa kielimu.
naam, naam, naam,
Pili, si lazima ukubali yaliyozungumzwa, fanya utafiti wako.
naam, naam.
Lakini kimsingi nasema upo umuhimu wa kutambua twatoka wapi, tuko wapi hivi sasa na twenda wapi vipi. Kumbuka aliyokamilika ni Mwenyezi Mungu, na kila jambo lina mwisho wake, na tunafika mwisho. Tuombeane Mwenyezi Mungu atujalie uhai, afya na fursa ya kukutana tena kwenye makala yajayo. Mimi nakushukuru, na kama nimekukosea unisamehe. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi nyote.
Naam, ndugu mtazamaji wa Al Shifaa Online TV, basi ikiwa sasa tumefika katika kikomo au kilele cha programu yetu ya leo ya kipindi chetu cha makala ya historia ya pwani na siasa zake, ninakuomba kwa unyenyekevu usikose kusubscribe kwa YouTube channel yetu ili uweze kwenda kupata kila matukio na historia hizi zitakapokuwa zinaendelea. Mimi nitasalia kuwa wako Mwalimu Maguzo, alamsiki.